Kwa mlio wageni, nashukuru Mungu leo na dada zangu wa damu na kaka zangu wa damu. Natamani kuona alipokaa Masala walau nimuone tu. Dadangu wa kwanza nimuone na baadaye atasalimia. Nadhani yuko ndani. Mama Sala asikii ametokea Zambia. Walau tu nimuone dadangu, walau tu nimuone. Huyu ndo dada yetu wa kwanza kuzaliwa kwa mama yetu. Amezaliwa mwaka 60 kama sijakosea. Ndo dada yetu wa kwanza kuzaliwa. Noah brother ambaye nimefuatana naye. Naomba usimame, usimame wakuone. Hawa nimewasimamisha licha kuwepo wengi ambao wataongea baadaye, wataonekana baadaye. Hawa nimewasimamisha tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000. Hawa ndio waliokuja hospitali wakiwa wanalia. Niliingizwa theater. Noah aliambiwa njoo usaini hapa. The way alivyoambiwa na daktari, alijua mtu huyu harudi. Alikataa kusaini. Nikiwa nimetingwa kabisa. Alikuja akaniuliza, wanasema ni saini lakini uwezekano wawe kurudi haupo, sio rahisi. Mimi nikamwambia nenda kasaini tu. Ukisaini na kufa, usiposaini na kufa. Kasaini, madaktari wajaribu jaribio lao la mwisho. Alienda kaanguka saini. Alipoanguka saini, sekunde hiyo hiyo wakanibeba kunipeleka theater. Kiukweli the way nilivyokuwa, sijajua waliniona wakati wanaondoka, lakini tokea pale nilipokuwa naingia theater tu kuona mstari mwekundu, tayari akili yangu na moyo wangu ulitoka ndani ya mwili. Nilienda mahali, nilienda kumkuta mtu mmoja, akaniambia, wewe ulipokuwa duniani umekataa, leo ngoja tukupeleke ulikotaka kwenda. Nikalia sana na kumwambia, hivi mimi nitakujaje huku? Naomba unipe nafasi ya mwisho nirudi tena duniani. Naomba unipe nafasi ya mwisho nirudi tena duniani. Akaniambia hapana. Ulipokuwa duniani, akarudi mara ya pili, ulipokuwa duniani tulikuita kwa njia nyingi. Mliokuwepo juzi nilihadisia. Tulikuita jana, jana. Ulipokuwa duniani tulikuita kwa njia nyingi. Nasikia vizuri, naona ndugu zangu ambao tulikuwa tunacheza nao mpira, tulikuwa mashololo, kina Botha hawa, kina Golden. Tulikuwa mashololo kweli kweli. Kwa hiyo mimi na wokovu wapi na wapi, na tulikuwa na lugha ya Kinyakyusa. Nikwambia Mnyakyusa kikuzalau unaweza ukahisi umejinyea. Tulikuwa tunasema jwanya loko kalemare ase unengandemagwe unengandemagwe ndoko kendemare we ule kikonyo vijo ule mere vijo we. Yaani najua unaweza ukaongea tu lugha ya kawaida ule mere fijo, lakini Kinyakyusa kina sound ambayo mtu anaongea mpaka unaanza kujiangalia hivi hivi, hakuna nipojinyea, kwa sababu anasisitiza zaidi ya tendo ninalotaka kufanya. Kwa hiyo nilikataa kuokoka kwa ujeuri wote. Yule mtu akaniambia ulikataa kwa ujeuri wote, tulikuotesha ndoto hizi, tulileta mikutano, baba yako alikuwa mlevi lakini akaweka kanisa pale nyumbani, bado haukuokoka. Huyu dadangu huyu tulikuwa nalala chumba kimoja, anaomba kwa kutaja majina, mimi namkebei. Awamu ya pili yule mtu nikamwambia naomba unisamehe kwa awamu hii. Awamu ya tatu alibadilika, hakuwa yule tena. Akaja mwanaume mwingine akasema, ulipokuwa duniani niliona moyo wako ulianza kuwa tayari kunigeukia. Kwa sababu hiyo ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11. Tarehe 30 dada zangu walipokuja huku, kwa sababu wakati huo nilikuwa Zambia, nilikuwa hospitali ya UTH, nilienda kule kwenda kuganga maisha. Nilipofika nikabadilisha jina, badala ya kuitwa Mbarikiwa Mwakipesile, nikajiita Daniel Nkoma. Nkoma ni mume wa dadangu huyo, ili ikiwezekana nicheze mpira nipate ulaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa, akaniambia ulipokuwa duniani mwisho tarehe 30 walikuja kununua nguo, kujumua nguo huku. Wanaporudi hawakujua. Kumbe binti mmoja niliyewahi kumtafuta sana, sijui kaota, kaniandikia barua, nimekukumbuka sana na mimi niko karibu kurudi. Sikujua kilichokuwa kimeniingia. Wakati mwingine anakuja kabla mimi sijaondoka, nikamwandikia barua, kwa sasa sihitaji tena masuala yanayohusu zinaa, ila sijaokoka. Mwezi huo huo tarehe 8 nilianza kuumwa. Mwezi huo tarehe 16 yule mtu ananitokea. Anasema ulipokuwa duniani niliona moyo wa kugeuka. Na hata siku ya mwisho ulitaka kutubu, lakini aliyekuja hakuona sababu ya kukuongoza ili utubu, kwa sababu alijua unatania. Nakupa nafasi hii kwa sharti moja: rudi duniani. Kila neno tutakaloweka kwenye kinywa chako ndilo ukaongee.